La simanzi lilitanda na kusheheni hii leo katika misa ya wafu ya Christopher Msando iliyofanyika mchana wa leo katika kanisa la Consolata Shrine hapa jijini. Hisia nzito za kudhihirisha machungu zilibainika kwenye nyuso za familia, marafiki na wote waliofika kushuhudia ibada hiyo. Mkewe Msando akiongoza kundi la waombolezaji wakiwemo jamaa, marafiki na viongozi tofauti kulaani ukatili uliotekelezwa dhidi ya marehemu mmewe.
I don't know where to start. I don't know what to tell you because I have why, why, why?
Wote waliozungumza wakisikitikia tukio hilo na kulitaja kama lisingefaa kwa vyovyote vile kwa mtu ambaye kulingana nao alikuwa jamaa wa haiba kubwa, mtu wa watu, mwenye kukosa hila na kinyongo na wenzake.
What do we say? Justice? Kenyans, let justice be our shield and defender.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati na mkurugenzi wa tume hiyo Ezra Chiloba wakisisitiza kauli ya mkewe Msando ya kuharakisha uchunguzi ili kuwanasa makachinja walioshiriki njama na kuishia kumtoa pumzi Bwana Msando ambaye hadi kufa kwake alishikilia umeneja wa teknolojia katika tume hiyo ya uchaguzi hapa nchini.
Though he was brutally snatched from us too early, his legacy will last forever.
When you lose a brother or a sister in a road accident, we say it is a cruel hand of death that has taken them from us. When you lose a dear one who has been sick for many years, we say it is the cruel hand of death. But when you lose Chris Chege Msando at the arms of murderers sent to do that, it is indeed the cruel hand of death.
Na licha ya mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini Ndegwa Muhoro kusema kuwa watu wawili wanaohusishwa na kifo cha Msando wangali wanazuiliwa na polisi, familia ya marehemu Chris Msando imetaka kukamilishwa kwa shughuli hiyo kwa haraka ili wahusika wafikishwe kizimbani. Makori Ongechi, Citizen Nipashe,